Niko smart? Niko smart? Simnipigie makofi hata nyinyi. Muona uso yangu venye imeenda shule? Mpaka wanaume wawili wakasema wananitaka wakuje saa hii sasa.
Hujambo mtazamaji wangu na karibu tena. Usio kwamba leo tumeweza kukita kambi katika Dakof Pub Kilifi, ambapo hapa tuko na show bab kubwa, yani inajulikana kama Mijikenda Love, na ubavuni hapa niko naye mwanadada ambaye ameng'ara kimijikenda, so tutakuwa tunapiga naye story kumtambua zaidi yeye ni nani. So kaa standby kusikia mengi mtu wangu, sio kwamba una subscribe na share una like Fontech TV, move closer to your world mtu wangu. Mambo vipi?
Niko poa sana.
Huwa nakuitaje?
DEMU wa Facebook.
DEMU wa Facebook. Mbona unajiita DEMU wa Facebook? Inakuwa kuwaje?
Napenda hiyo jina because unapatanga most of the time boy child akikatia dem kwa Facebook si mwenye anakutananga na yeye. So nikapenda hiyo jina.
Oh, so ulijiita DEMU wa Facebook kwa sababu hiyo tu.
Hiyo tu because unaweza pata umekatia dem Facebook na maybe umebambika na picha yake si yeye mwenyewe. Alafu ukipatana na yeye si venye ulikuwa unatarajia.
So wewe unahisi mtu akikukatia alafu akikuona atakuwa anatarajia nini?
Mimi wakiniona hivi mimi nakuanga mrembo sometimes. Sometimes sura yangu pia nachanganyikiwanga.
Na kuona umeweza kung'ara kweli kimijikenda. Sijui nani amekuwa ni kazi ya mikono ya nani?
Edna Dahabu.
Oh, Edna Dhahabu.
Amening'arisha leo nikakuwa karembo mpaka kanipaka makeup.
Hata nilikuwa nafikiria unaitwa Kadi.
Wapi? Ni leo nimebambana. Mimi sipendi makeup lakini leo at least nimepaka.
DEMU wa Facebook, labda tu tueleze, nimeona uko na talanta hii ya kuweza ya kuchekesha. Labda tu tuanze hapo nyuma kidogo, uliweza kuigundua vipi talanta hii ama ulianzia wapi?
Nilianza nikiwa myoung, nilikuwa napenda kuongea sana sana. Then nikiwanga shule nimekuwa napiga zile matamasha, hadi nikiwa college nilikuwa napiga MC. Hadi walimu wenyewe wananiambia jaribu Churchill, jaribu Churchill because unapiga show.
So ukaanza Churchill. Ulianza Churchill ama ulikuwa ulianzia wapi show yako kubwa?
Nilikuwa napiga za shule, then nikaenda audition ya kwanza ya Churchill na nikapewa stage.
Okay. So show yako kusimama katika umati mkubwa wa Churchill ulijihisi vipi?
Vizuri sana because nilikuwa natamani hiyo stage.
Okay. So ulihisi katika malengo yako ya kuchekesha moja wapo ilikuwa limetimia?
We, kwanza stage kama hiyo ni kubwa, Churchill anaweza host watu more than 10K kwa hall. But vile nilikuwa na passion na hiyo show niliua, nilipiga vizuri sana show yangu ya kwanza kwa Churchill because nilikuwa natamani niingie hiyo stage. Maana huyo ni brand.
Au sio? Na leo tunaona umetembea all the way from Nairobi to Kilifi. Siri ya kufika hapa Kilifi ilikuwa nini? Kwa sababu huku si kwamba umekuja kwa umati mkubwa ama nini, lakini tumeona kuna force fulani ambayo imekutoa Nairobi mpaka Kilifi. Ni nini?
Unajua most of the time unajua hapa Kilifi sijaona dem mwenye ana perform comedy, unaona? Once mademu ananiona kwa stage, anafika mahali pia anasema kama DEMU wa Facebook alikuja akapiga, mimi pia ni dem, naweza piga. So mimi nikammotivate mademu wa Kilifi wanaweza piga show. Yeah. Na comedian huwezi angalia hata stage gani ni kubwa ama ndogo. Wewe once ni mchekeshaji, unaweza chekesha hata watu wawili. Yeah.
Okay. So tunaona umepiga hatua katika upande wa uchekeshaji kama mwanadada. Labda changamoto umekuwa ukizipitia kama mtoto wa kike ni gani?
Changamoto kwanza madem. Unajua kwanza kwa industry madem ni less, wanaume ni wengi. Unaweza pata show moja unaenda wewe ni dem peke yake umeitwa na machali ni karibu 10. Ama unapiga show, unajua kama hizi mashow za Churchill, yes tunapewa do, but unaweza pata mtu anakuja anakuona ukitoka stage ya Churchill, wewe ni milionea. Kila mtu anataka umpatie do. Oh, uko na do tangu upige stage uliomoka ukatutoka, vitu kama hizo.
Lakini ukweli huwa ni tofauti kabisa.
Hakuna tofauti. Wasanii wao wanakuwa busy kupanga tu mistari ya kuchekesha wale wa Kenya. Kwanza venye sasa uchumi iko juu ni ngumu sana. Mtu hawezi cheka na ako na shida.
Naona umeletwa hapa Kilifi kupitia shirika gani?
I think Fondose ama anaitwa nani mwenye aliarrange hii event. Nilikuja Mombasa kicheko chetu, nikapiga akani approach akasema natamani ukam Kilifi. Nikamwambia mimi sina shida juu niko under management, wewe ongea na manager wangu. Akikubali mimi nikuje Kilifi, na waliongea na manager, manager akakubali nikakaa.
So unaweza kikweli Kilifi ni kamba inachipuka na ili shirika linachipuka linataka kuinua vipaji. Unazungumziaje hii hatua?
Mimi ningependa wainue vipaji because nowadays talent inalipa. Ukiona wasanii wakubwa sasa mahali wamefika wanalipwa vizuri, wanapiga show kubwa kubwa. Una MC Tricky anapiga nje ya Kenya, Eric Omondi nje ya Kenya. Yaani talent inalipa. Unaweza kuwa umejaribu kwa masomo ikakataa, unaona? Use your talent. Si wote wana make it through education, ni few. Wewe kama masomo imekukataa, jaribu kwa talent. Yeah.
Sio. So unaambiaje serikali kuanzia president mpaka yule wa chini kabisa kuhusiana na talent na wananchi kwa jumla?
Kwanza president ya nini ya support talent because Kenya watu wengi wako na talent. Ukiona mtu kama Omanyala ameenda majuu kwa talent, Kipchoge alimake it kwa sababu ya talent. So governor support ani president na magavana mahali wapo wa support talent because talent inatumake busy kama youths. Ku avoid mambo na LGBTQ ama sijui nini, ni ile tukikuwa idle tunajipata tumeengage kwa vitu zenye hazifai. So time hiyo time wenye ma youths wako idle, wako wanaweka mashow kila weekend, ukiweka show kwa sababu watoto watakuwa busy na itasaidia ku grow talents.
Au sio? Demu wa Facebook, mimi najulikana kama T4 the Great na ninakuhoji kupitia Fontech TV ambayo imeungana pamoja na Talent Factory ili kuweza kuleta hafla hii. Labda Kilifi umeona kitu gani kizuri?
Distance we distance ni mbali. Alafu nilikuwa ndani nipatane na pastor zake.
Pastor Ezekiel yuko pale tu nyuma hapo, so unaweza enda.
Ndoa inanisumbua bana. Mimi sijui ndolewa na nani.
Na wewe umeolewa, tuingie hapo.
Sijaolewa ndio nataka nionyeshe nyota yangu.
Na umepata mtu?
Ah, but niko tu kwa attachment, siko serious mahali niko.
Oh. Uko single bado?
Niko kwa attachment bado sijachukua nani ndio nitachukua. Sasa nilikuwa nataka pastor zake ile ajaribu kuniwekea mkono aniambie nyota yangu. Naweza kuwa nasumbukana na masuala kumbe nyota yangu iko kwa Riggy G. Mtoto wake anaweza nioa eh.
Au sio? Kwa hivyo unamwambiaje potential husband pale?
We, husband yangu pale ajipange. For me I'm not a lazy wife. Mimi nataka niolewe na mwanaume wa pesa nikiwa na pesa yangu mimi mwenyewe, si sahi. Natafuta pesa pia, asikuwe mlezi. Nowadays mapenzi ya kupendana na roho iliisha. Nowadays money is everything. Eh.
Au sio?
Yeah.
Safi sana, mimi nimeshukuru kwa muda wako. Na mwisho kabisa, msichana ambaye anataka kuwa kama wewe pale unamwambia?
Atie bidii, atoe kwa mind mambo ya ladies ni viumbe dhaifu, apige show na kisha ingia kwa industry ajue yeye, yani ajisimamie kama dem, akuwe na responsibility zake kama dem. Juu kwa industry ukijiachilia unaweza kula ovyo ovyo. Eh, sasa ukiingia kwa industry ya focus kitu amekuja kufanya. Kama ni show apige na grow, aendelee ku grow, yeah.
Au sio? Asante sana Demu wa Facebook.
Thank you.
Karibu. Nataka tu useme subscribe, share, like Fontech TV.
Subscribe, share, like, hadi nini inaitwa?
Fontech TV.
Fontech TV. Pia mnisubscribe kwa Demu wa Facebook channel yangu zote zigrow.
Au sio?
Umoja ni nguvu, utengano ni usherati.
Haya, watu wanakupataje?
Wananipata everywhere, naitwa Demu wa Facebook, YouTube, IG, TikTok, Facebook, naitwa Demu wa Facebook.
Au sio?
Yeah.
Mtazamaji, huyu ni ule mkidosho Demu wa Facebook ambaye tulikuwa tunapiga naye story hapa na ameweza kukuelezea alianzia wapi na ni hatua gani hivi sasa amefikia. Hii ni changamoto kwa wewe msichana uko pale, kijana ambaye pia uko na talanta na ungependa kuisongesha mahali. Chukua hatua sahihi. Talent Factory iko na tunaomba support ya wewe uko pale nje na unataka kusupport talanta kama hizi, jitokeze ili pamoja tusonge mbele, kwa sababu umoja ndio nguvu, utengano
Usherati.
Safi, si.